Bitakwira asimamie wazalendo, akuwe na roho ya upendo, aache roho ya ubaguzi, kwani ubaguzi unaharibisha uzalendo wa Kongo.
Hii ni Tukutane TV, kisima cha habari, ambapo tunapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoa wa Kivu Kusini, ndani ya mji wa Baraka. Karibu kuweza kufata matangazo yetu ya siku ya leo ambayo analetwa kwenu nami Juma J Masuku, kwa nyuma ya kamera ni Pepe Wilonja. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameweza kumteua Bitakwira kuwa kiongozi wa wazalendo pote Kivu ya Kusini. Ili kutaka kujua wazalendo wa Kivu ya Kusini na ndani ya mji wa Baraka wameweza kupokeaje swala hili la rais kuweza kumteua Bitakwira kuwa kiongozi wa wazalendo pote Kivu ya Kusini. Tulimfuata General Zelambuma na alikuwa na haya ya kujibu kwenye kamera ya Pepe Wilonja.
Jimboni Kivu ya Kusini. Unaipokeaje uteuzi wa Rais Felix Tshisekedi?
Sawa sawa, ndugu journaliste, nawaza President Felix njo mwenye kusimamia nchi yote ya Kongo, na wakati ameteua kiongozi mwenye atabeba wazalendo mukila shida, ni lazima atumike, hatuwezi mkatala, kwani sode na kuwaka avuzorde vile waliteua yeye nane Bitakwira asimamie wazalendo, akuwe na roho ya upendo, aache roho ya ubaguzi, kwani ubaguzi unaharibisha uzalendo wa Wakongomani ndani ya Kongo. Ubaguzi umeharibisha uzalendo, kwani vile gisi yeye anatiliwa pale iko Mfuliru, atapendelea Wafuliru aache Wabembe, atapendelea Wafuliru aache Wamushi, atapendelea Wafuliru aache zingine kabila. Tunaweza musii vile gisi alichaguliwa abebe mzigo wa wazalendo wote kumgongo wake. Asante.
Na tungependa kujua hali ya usalama, raia ingependa kujua hali ya usalama ambayo inaendelea huko ambapo wazalendo wapo katika maplan wametia vitu vyao na vizuizi hapo kwenye maplan. Watu wangependa kujua hali ya usalama huko inaendelea namna gani?
Sawa sawa, ndugu msemaji, hapo nitaenda kukujibia kama vile gisi kichwa yangu inawaza. Mimi nawaza kulala inakuwaka habari na kuamuka inakuwaka habari, na unajua habari ya usalama, kukuwa na usalama na kukosa usalama, unaweza lala uko salama na usubuhi utalamuka hauna tena usalama. Inabidi tuulize wenye kuwa ndani ya ile maeneo ya kwanza Kamanyola hadi Uvira, ni wao watatuambia hali ya usalama. Maana yake kwa kifupi ni kusema weye unaweza kujiinterese na wajournaliste wenzenu wenye kuwa ndani ya ile maeneo, wawaambie hewa iko namna gani, kusudi na weye upate gisi ya kupasha raia hewa ya kule kwenye unauliza.
Naam.
Mimi
Ijapokuwa hilo swala mpaka sasa hivi vijana wengi wanaendelea kufa maeneo mbalimbali kama vile Goma, Bukavu, na ninyi ni wazalendo tegemeo. Jambo hilo ninyi kama vile wakuu wa wazalendo mnaichukuliaje vijana kupigwa risasi kila kukicha, na ni wazalendo ndo wanakuwa tegemeo sasa hivi?
nami nitaenda nikaulize wanapigwa masasi na FARDC wala na wazi.
M23.
Sawa, pale siwezi nikajibie kitu, kwani tunajua M23 inajiita gouvernement ya ukombozi. Sasa kwenye watu wanakuya na hali ya ukombozi, tena watu wako wanakufa, na tunajua kule kuko wazalendo, kule kuko wazalendo na kuko wa FARDC wanyo wako kule, ijapokuwa hawana ndani ya vile ya Goma, wako kando kando ya vile ya Goma. Ni wao wanaweza kuwa na ile jukumu ya kutafutia ile raia ya kule usalama, lakini kwangu mimi naona kama ni vitu moya, ni kuomba tu Mungu, kwani ni hewa yenye natukuia tujue tunaweza fanya nini. Ni yeye President Felix, yeye ajue gisi atasukuma nguvu ndani ya Kongo wala ndani ya hizo province mbili, Nord Kivu na Sud Kivu, kusudi tuangalie kama raia itapata usalama. Yaani kama raia inakosa usalama ni ukosefu wa president wetu kutukusukuma nguvu za kutetelea raia ndani ya hizo province mbili. Asante.
Na kwa raia wa hapa mjini Baraka na teritoria ya Fizi wanaweza kuwa na uhakikisho gani kwamba hao M23 hawatafika mahali hapa kuhusiana na vile mlivyojipanga? Je, kweli M23 ina uwezo wa kukanyaga tarafani Fizi na ndani ya mji wa Baraka kadiri mnavyojipanga nyinyi?
Nani M23 ni jeshi lina nguvu ya risasi na bunduki, na jeshi la wazalendo na FARDC wana nguvu ya risasi na bunduki. Yule mwenye atakuwa nguvu Iko na nguvu ya kuondoa mwenzake. Mie siwezi jitapa nguvu na siapigana na mwenzangu. Mimi niko hapa Sud Kivu mu territoire ya Fizi. Siapigana na M23. Mie siyajua nguvu ya M23 kama itashinda yangu wala mimi nitamshinda, lakini kwa matumaini ninayo, niko kama vile simba mwenye kusimama mkilima yake. Manake mwanaume kunitosha mkilima yenye mie nasimamemo mpaka tutapimana kwanza.
Ndiyo, tukirejelea swala nzima la uteuzi wa Bitakwira kuwa kiongozi wa wazalendo jimboni Kivu ya Kusini, wewe unahisi kwamba itawasaidia nyinyi wazalendo kitu gani kwa sasa, kwa sababu muda wote mlikuwa mnatumika bila kuwa na kiongozi ambaye ameteuliwa na serikali ya Felix Tshisekedi, lakini kwa sasa
Tangaza utukufu kabla siyaingia ndani ya kiwanja. Sisi hatuyajua kama yeye Bitakwira atafanya kitu gani, lakini mimi kama hivi niko nasema kwenye radio itamufikia. Niliwahi kusema sitarudilia, na hivyo napenda nirudilie, nitarudilia. Sisi tunashukuru Bitakwira kupewa usimamizi wa kusimamia wazalendo mu Republiki ya Demokrasia ya Kongo. Kenye mimi na musii aache ubaguzi. Kenye mimi na musii benye atapewa kusaidia watoto wa nchi afungue mikono akuwa anapatia watoto wenye kuhusika na vyombo vya kazi. Kwani kuna kuwa watu wengi anaweza jitia vile na utakuta iko mguu ndani na ingine mguu iko nje. Kwa hiyo kwa matumikio yake ndio pale tutakubali kama anaingia na hali mzuri. Matumikio yake tena itaonyesha kama yeye hastahili kupewa ile uongozi. Na pale pale unaweza pewa uongozi busubuhi na magharibi unapewa mwingine.